Mradi wa BOOST ni mradi ambao upo kwa ajili ya kuinua elimu ya awali na msingi. Halmashauri ya wilaya ya Busega mkoani Simiyu ni miongoni mwa halmashauri zilizonufaika na mradi huu.
Kwanza tunaomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Rais wa awamu ya sita, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi alivyoweza kutusaidia katika ukamilishaji wa miundombinu katika shule za msingi. Halmashauri ya Busega tumepokea kiasi cha bilioni 1,485,200,000 kwa ajili ya kujenga madarasa kwa maana ya vyumba vipya vya madarasa pamoja na kujenga shule mpya mbili. Tumejenga shule ya kwanza yenye mikondo miwili ambapo ndani yake kumejenga vyumba vya madarasa 14 kwa maana ya darasa la kwanza mpaka la saba na vyumba viwili vya mfano kwa madarasa ya elimu ya awali. Pia tumefanikiwa kujenga jengo la utawala, matundu ya vyoo mawili kwa walimu, matundu 16 kwa wanafunzi pamoja na kichomea taka. Madarasa haya yote pamoja na samani zake zipo na ujenzi umekamilika na shule imeshasajiliwa. Kwa shule ya mkondo mmoja madarasa yamekuwa ni saba na madarasa ya awali ni mawili pamoja na jengo la utawala, kichomea taka, vyoo vya walimu viwili na matundu ya vyoo kwa wanafunzi manane. Katika halmashauri yetu ya Busega pia tumepokea ujenzi wa vyumba vipya vya madarasa kwenye shule zinazoendelea kwa maana ya vyumba 16. Tumejenga vyumba sita Chumve, shule ya Mwagindi vyumba vinne na shule ya msingi Itongo vyumba vitatu pamoja na Mwabasabi vyumba vitatu. Pia tumepokea fedha kwa ajili ya matundu ya vyoo 13. Tumeweza kujenga matundu ya vyoo Mwabasabi matatu, Itongo matatu, Chumve matatu na Mwagindi manne. Kwa hiyo tukichukua vyumba vya madarasa ya shule mpya pamoja na vile vyumba ambavyo vinajengwa kwenye shule ambazo zilikuwa zinaendelea, kwa halmashauri ya Busega tumeweza kupata jumla ya vyumba vya madarasa 43 na matundu ya vyoo ni 59, manne kwa walimu na 55 kwa ajili ya wanafunzi.
Shule ya msingi Masangani na Nyamajeshi A ni shule mpya zilizoanzishwa kupitia mradi huu. Walimu wanasimulia changamoto walizokuwa wanakumbana nazo katika ufundishaji ikilinganishwa na sasa.
Shule ya msingi Masangani ni shule iliyoanza toka mwaka 2006, lakini ni shule iliyokuwa haina jengo hata moja. Watoto hawa wamekuwa wakisomea chini ya mti kwa miaka 17, lakini tunamshukuru sana kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Dkt. Mama Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa aliyouona kwetu katika shule hii ya msingi Masangani kuweza kutuletea fedha za Tanzania shilingi milioni 348,500,000, fedha zilizojenga madarasa saba, la kwanza mpaka la saba, na madarasa mawili ya awali, matundu 10 ya vyoo na matundu sita ya vyoo vya awali. Mchango wa mama huyu umekuwa ni chachu kubwa sana katika shule ya msingi Masangani, kwani ametutoa kwenye tope na kuweza kutuinua juu.
Mwaka 2022 mwaka wa fedha tulifanikiwa kuletewa mradi wa BOOST kiasi cha shilingi milioni 540,300,000 na tukafanikiwa kujenga shule hii kama inavyoonekana. Ujenzi wa shule hii kwa upande wa wanafunzi imekuwa na ime stimulate mahudhurio ya wanafunzi kwanza, kwa sababu ya majengo mapya ambayo tumeyapata, lakini vile vile hata katika uandikishaji ambao tumeanza tarehe 1 mwezi Oktoba mpaka sasa hivi tumeshaandikisha watoto 200 tofauti na miaka mingine ambayo mpaka kufikia sasa hivi tungekuwa na watoto 20 ambao wanatarajia kujiunga na darasa la kwanza. Kwa maana hiyo, hii inaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani huu mradi utakavyochochea ongezeko la uandikishaji kwa mwaka Wa masomo ujao.
Walimu wa shule zinazonufaika na mradi huu wana matarajio makubwa ya kiwango cha taaluma kupanda.
Wanafunzi wamesoma nje kwa muda wa miaka kadhaa, lakini mpaka kuanzishwa kwa mradi huu katika shule yetu mwezi wa 5 mpaka kufikia mwezi wa 8, kwa kweli miundombinu katika shule yetu imekuwa iko vizuri. Tuna madarasa ya kutosha. Tunaamini sasa changamoto ya madarasa tena katika sehemu yetu haitakuwepo.
Wanafunzi walikuwa wanasomea katika miti. Kwa hiyo namna ya ufundishaji ulikuwa unalazimika kufundisha kwa kuambia wanafunzi wakae umbali ambao wanaweza wakakaa ili muweze kuzungumza. Lakini pia kipindi chote cha mvua masomo yalikuwa yanaharibika kwa sababu hapakuwa na darasa. Kwa tulikuwa tunasomea nje, madarasa yaliyokuwa yanasoma ndani yalikuwa ni madarasa matatu peke yake. Darasa la awali, la kwanza, la pili pamoja na darasa la saba. Kwa madarasa mengine yote yalikuwa yanasomea nje.
Tumepewa madarasa haya mawili ya elimu ya awali yatasaidia kwa kasi kubwa sana kuweza kuinua kiwango cha taaluma kwa watoto wetu wa elimu ya awali. Lakini pia naweza nikasema kwamba ni mazingira ambayo yako pekee, kwa sababu shule ya awali inatakiwa wanafunzi waweze kujitenga, wawe mbali hata na watoto wengine. Baada ya kupunguza msongamano wa watoto darasani, watoto wataweza pia kuona, kugusa, kuweza kuchonga vitu na kuweza kutambua mambo mbalimbali ambayo yako yanayohusiana na elimu yetu ya elimu ya awali.
Wanafunzi wanaona kama ndoto kutoka kwenye kurundikana katika darasa moja na wengine kusomea nje chini ya miti hadi kuwa kwenye madarasa ya viwango, tena kwa kukaa kwa nafasi.
Kabla hatujajengewa haya madarasa, kwa tunapata shida mno. Kwa mfano sisi tulipokuwa tunasoma darasa la 5, mvua zilikuwa zikianza kunyesha, kila mwanafunzi anatafuta pa kujifichia mwenyewe, maana madarasa yalikuwa machache na wanafunzi walikuwa wanajaa kwenye madarasa hayo mvua zikianza kunyesha. Tumekuwa tukisoma nje kwa muda mrefu sana, kwa sababu tulikuwa tuna madarasa, madarasa yalikuwepo ni machache sana. Sasa hivi tunapata raha kwa sababu tuna madarasa, hata mvua zikinyesha tunakuja huko tunakaa tunajificha wenyewe, hatuna shida.
Na zamani tulikuwa na changamoto za madarasa, tulikuwa na madarasa manne, wanafunzi la chekechea na la kwanza na la pili walikuwa, la saba walikuwa wanasoma madarasani, wengine wote walikuwa wanasoma nje. Sasa hivi mambo yamebadilika, hata ikija mvua masomo tunasoma, na ametuletea madarasa ya viwango, tutaweza kusoma na kuelewa, tutafaulu.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Busega Ogada Magati anakiri bila serikali ya awamu ya sita kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya elimu ingekuwa vigumu kwa halmashauri kumudu gharama.
Natoa shukrani nyingi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wilaya ya Busega tulipokea bilioni 1,485,000,000. Katika fedha hizo tulizopokea ilielekezwa kujenga shule mpya mbili, ambapo tumejenga shule mpya mbili ya Nyamajashi, lakini na shule nyingine mpya inaitwa Masangani. Lakini kuna miundombinu pia tumejenga katika shule zingine tatu, ikiwepo shule ya Itongo tumejenga madarasa, lakini pia tumejenga na madarasa mengine ya wanafunzi wa madarasa ya awali. Lakini pia tumejenga miundombinu ya madarasa pia katika shule ya msingi Mwabasabi na madarasa katika shule ya msingi Mwagindi. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kupokea fedha hizi, na mradi tumejenga mpaka sasa hivi tumekamilisha miundombinu ya shule hizo zilizopokea fedha na tumepata manufaa makubwa. Hapo awali wanafunzi wetu walikuwa wanasoma sana kwa tabu, walikuwa wanarundikana kwenye darasa moja. Hata mwalimu kuweza kupitia wanafunzi au kupitia mwanafunzi moja moja kulikuwa kuna wanapata wakati mgumu sana. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana kwa kuwa tumepata madarasa Katika shule hizo mpya mbili na shule zingine hizo tatu pia kupata kuongezewa miundombinu. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru sana, tumeboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia. Kwanza mpaka sasa hivi wananchi wanapata muda hata kwenda kufanya shughuli zao za uzalishaji. Kwa maana sasa hivi tumepewa fedha ambazo mradi unaanza kuanzia msingi mpaka kukamilisha na samani kuwekwa ndani. Kwa hiyo wanafunzi wazazi zile ada za kuchangia shughuli za maendeleo, kwa hiyo wanaweza kufanya tena shughuli zingine za uzalishaji na wenyewe pia kufanya shughuli zao kama familia kwa kuinua shughuli zao za kifamilia katika miji yao.
Utekelezaji wa miradi hii ni azma ya serikali ya awamu ya sita kuboresha upatikanaji wa elimu ya msingi na awali kwa watoto wote, ambapo sasa wananchi wanahimizwa kupeleka watoto wao shule, ikizingatiwa sasa serikali inatoa elimu bila malipo.
Madarasa haya ya shule ya msingi tumeona ni jinsi gani madarasa yalivyojengwa kwa kiwango, na jambo ambalo pia linatia hamasa kwa wale ambao watoto wanaosoma kwenye hayo madarasa. Na mpaka sasa miradi hii ya BOOST kwa wilaya ya Busega, miradi yetu yote imeshakamilika. Tunasubiri tu wanafunzi Januari waingie kwenye hayo madarasa na majengo yaanze kutumika. Na malengo ya Mheshimiwa Rais yalikuwa ni malengo madhubuti kwa ajili ya kuondoa msongamano katika madarasa kwa ajili ya kuboresha ufundishaji. Lakini pia mimi kama mkuu wa wilaya tumeshajipanga kuhakikisha kwamba watoto wote walioandikishwa wanaenda shule kuanzia madarasa ya awali, lakini pia kwa darasa la kwanza. Lakini kwa maana ya elimu, hali kadhalika pia ni waombe wananchi wahamasike na wahiarike kuandikisha watoto, lakini pia kuwafuatilia maendeleo ya wanafunzi shuleni pale wanapokuwa wameenda shuleni, ili tushirikiane na serikali katika kumuunga Mheshimiwa Rais juhudi zake. Lazima tusimamie haya na lazima watoto wasome. Na mimi kama mkuu wa wilaya nimejipanga na timu yangu kuhakikisha kwamba watoto wote waliofikia umri wa kuandikishwa shule wanaenda shuleni. Lakini pia kuhamasisha jamii ione umuhimu wa watoto kusoma kuliko kuwapa majukumu ya kwenda kwenye mialo kwa mazingira yetu ya Busega. Kama unavyoona Mungu ametupa neema ya ziwa, lakini watoto wengi wanaishia kwenye mialo. Kwa hiyo niomba jamii, kuliko kumpeleka mtoto na mazingira yameboreshwa, haudaiwi kitu chochote. Mheshimiwa Rais amepambana kuhakikisha kwamba kuondoa ile michango chechefu iliyokuwa na changa wazazi kwa maana ya madawati, lakini hata kuchangia baadhi ya madarasa hayapo leo hii, lakini bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba lazima wanafunzi wasome. Lakini mimi kama mkuu wa wilaya ninatoa rai yangu, nimeshapiga marufuku watoto wote kuwepo kwenye mialo na nimeshatoa maelekezo hayo kwa wahusika, kwa viongozi wa ngazi ya chini. Nimeshusha maelekezo hayo ili dhana ya Mheshimiwa Rais ya kuitaka Tanzania ya watu wasome, Tanzania yenye teknolojia ya watu walioelimika itimie.